Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na tumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze peupe. Naomba tu uweze kunifuatilia, nitakufahamisha vile mambo yalivyo kisiasa na vile kugeukiana kumeanza kushuhudiwa na mabadiliko makubwa kupitia kusomeana, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia, maana nikikufahamisha baadaye ndio nitakuwa nachanganua kwa kugive points vile hali ilivyo. Kabla tufike katika uchaguzi ujao mwaka 2027, hapa katikati tutakuwa tumeshuhudia usaliti wa kisiasa, kusomeana kwa kisiasa na kuachana, kutengana kwa ama katika sekta ya siasa. Ni kipi hiki najaribu kukizungumzia? Maji yakimwagika hayazoleki. Kwa miezi mitano iliyopita, Rais William Ruto alikuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Lakini maana Seneta Boni Khalwale ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA kutoka kaunti ile ya Kakamega amekuwa akiomba serikali fanya hivi na hivi na hivi. Rais William Ruto aliposimama, na wakumbusha ndio niwaletee picha halisi ya siku ya leo, kile ambacho Boni Khalwale amesema. Wakati huo miezi mitano iliyopita, Rais William Ruto aliposimama akamjibu Boni Khalwale, sauti ya rais naiweka hewani tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa naweka sauti ya Boni Khalwale vile sasa amekumbuka kilichomtendekea miezi mitano iliyopita na kutoa msomo wake. Lakini kabla niweke hizo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunaweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Maana Boni Khalwale amekuwa akiwatetea wananchi haswa katika eneo lile la magharibi mwa Kenya. Kwa miezi mitano iliyopita, Ruto aliweza kumjibu Boni Khalwale hivi, tusikize.
Seneta wenu Bwana Boni Khalwale ndio kiongozi mkubwa wa huko bunge. Sasa wewe Boni, sasa sijui nitakuambia nini. Sasa wewe ndio kiongozi wa UDA. Alafu unakuja hapa unajaribu kuuliza maswali. Sasa wewe ndio utauliza ama wananchi watauliza? You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Ndio, si huyu ni kiongozi. Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu. Anatembea na GK alafu sasa
Rais alisimama akamwambia Boni Khalwale, wewe ni chief whip wa serikali, unatembea na GK, Government of Kenya, gari ya serikali, alafu unaanza kuuliza maswali kwa wananchi. Okay? Sasa baada ya miezi mitano kukamilika, Boni Khalwale ameenda amefikiria kwa miezi mitano sasa iliyopita. Sasa amejibu vile rais aliweza kumuongelesha wakati huo. Kwa hivyo miezi mitano ni zaidi ya siku 150. Tusikize vile Boni Khalwale amejibu Rais Ruto kwa machozi akisema ya kwamba mke wa Boni Khalwale, ni yeye amedai hivyo, aliweza kumpikia rais, baadaye akamuonyesha madharau na huyo mke wake aliaga dunia. Tusikize.
I am the one who brought William Ruto in the Luo Nation. The first meeting was in this hall. And President William Ruto, I tell you, my brother, my wife, she's lying there. You are the last dignitary she cooked for before she died. And I was shocked. He warned me and said, wewe huwezi uliza serikali maneno. Wewe ni chief whip, Unastahili kunyamaza, kujibu maswali na ujue tumekupatia gari. Really? Yaani madharau inaweza pita hapo? Senator wa Kakamega representing 2.5 million people. I have refused to accept that Luhyas don't count. I am going to make sure in 2027 Kakamega gets a position at the national table of brotherhood.
Umesikiza vile Boni Khalwale ametoa msomo wake, licha ya kuwa katika serikali, licha ya kuchaguliwa kupitia chama cha UDA, licha ya kuwa kiranja wa wengi katika bunge la Seneti. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Boni Khalwale's sentiments, but politically. Matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha nini? Point number 1 is done with UDA political party completely. Vile amezungumza na kukumbuka yale ambayo anafanyiwa, anasema ya kwamba 2027 lazima jamii ya Mulembe haswa kutoka kaunti ya Kakamega wawe katika meza ya uongozi humu nchini. Kumaanisha Boni Khalwale hayupo katika chama cha UDA vile kunaonekana, licha ya kutofukuzwa sasa hivi, na hata anahitaji, anaomba tu afukuzwe. Unajua kuna waziri ambaye alikuwa katika serikali ya Rais William Ruto anaitwa Justin Muturi, na haya alianza kushambulia serikali anayoihudumia, baadaye akang'olewa. Wait and see, Boni Khalwale atang'olewa kwa sababu ameenda against na chama na serikali ambayo anayoihudumia sasa hivi. Na Boni Khalwale anataka kuhakikisha ya kwamba UDA imezikwa katika kaburi la sahau katika eneo la Kakamega ama magharibi mwa Kenya, na katika uchaguzi ujao huenda watatumia gari lingine jipya kuwania viti mbalimbali. Kuna picha nilimuona akiwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye ninatembea. So that means there is something cooking somewhere. Wait and see. Kwa hivyo point number 1, matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha kwamba ameachana ama amemalizana na chama cha UDA. Point number 2, Boni Khalwale is going to campaign against Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Kwa nini nasema hivyo? Wakati viongozi hawa kutoka eneo la Mulembe waliingia katika mrengo wa Kenya Kwanza, waliweza kuahidiwa asilimia 30 ya maendeleo katika eneo hilo, lakini kufikia sasa Khalwale anadai hawazungumzi, wao ni kutembelea mandege kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Wamesahau wale ambao waliamka asubuhi na kupiga kura katika mrengo wa Kenya Kwanza. Kumaanisha ni njama ya kuwaharibia jina la kisiasa, kuhakikisha ya kwamba Mudavadi na Wetangula siasa zao zimesahulika. Ndio maana ameanzisha mchakato wa kuhakikisha ya kwamba watu wa Mulembe watakuwa kwa meza in the next general elections, na huenda washikane na George Natembeya kuhakikisha hilo limetimia. Point number 3 inamaanisha nini? 2027 general elections factor. Boni Khalwale anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Sasa hivi tuko na gavana ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM, anaitwa Barasa. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi, Raila Odinga ni wa ODM na William Ruto UDA, mrengo wa Kenya Kwanza. Sasa huenda viongozi hawa wawili ikiwa watashikana katika uchaguzi ujao mwaka 2027 wamuunge mkono Barasa kuchaguliwa tena kama gavana kwa raundi ama kwa awamu nyingine ya pili. Sasa Khalwale amejiondoa ili kuhakikisha ya kwamba anapambana na Barasa katika meza ama katika debe In the next general election. Ndio maana amejitenga na viongozi hawa wakubwa wawili. What do you think? Kulingana na wewe, je, Boni Khalwale atafaulu katika siasa za Mulembe ama magharibi mwa Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.